Mtazamaji hujambo, hii ni TwendePamoja. Naitwa Beni Mwanantala. Tunazidi kuangalia kazi nzuri inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Tupo Misungwi, hapa ni wilayani, mahali ambapo pamejengwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Misungwi mkoani MWANZA, na kazi inaendelea. Unataka kufahamu kazi hii imefanywa na nani? Ni Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Ninaye hapa msimamizi wa mradi huu wa jengo la halmashauri wilaya Misungwi ambalo mpaka sasa limekamilika na kazi imekwisha anza. Karibu sana, unaitwa nani?
Naitwa Petro John, msanifu majengo kutoka TBA, Wakala wa Majengo Tanzania, mkoani MWANZA. Ujenzi huu umeanza mwezi wa pili mwaka 2018, ambapo tulianza kwa pesa tulizopokea awamu ya kwanza, tulianza na msingi, tukaja frame, na baadaye fedha zilizofuata za awamu ya pili tukaenda kwenye upande wa ukuta kujenga pamoja na kuwezeka. Pesa zilizofuata zilizokuja awamu ya tatu tulienda kwa upande wa finishing, ambapo tulipiga plaster, tukaweka na mifumo first fix, mifumo ya maji safi, maji taka na tehama. Baada ya hapo tukaingia upande wa sakafu. Baada ya sakafu tukapaka rangi, tukaweka aluminium na kuanza kuweka fitting za mwisho za umeme, tehama na mifumo ya maji safi na maji taka. Mpaka sasa hapa tulipofikia, tumefikia kwenye 2.1B, lakini jengo mpaka kukamilika kote na gharimu 2.5 bilioni.
Mtazamaji, ni kuambie tu kwamba hii ni kazi nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea wananchi huduma karibu kabisa za kiserikali, na hapa ni wilayani Misungwi, jengo la halmashauri la wilaya ya Misungwi, na kazi inaendelea. Hebu tumsikilize mkurugenzi, yeye anasemaje? Huyu hapa.
Kwa majina naitwa Leokadia Gota Momela. Mimi ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Kwa ujumla, wakala wa majengo TBA wamefanya kazi nzuri sana. Jengo limejengwa kwa ubora wa kiwango cha juu kama mnavyoliona, na kama nilivyosema awali, ni jengo ambalo linavutia, design iko vizuri. Hata ukiingia kwenye ofisi mbalimbali za watumishi unaona kabisa ni ofisi zimejengwa zina mvuto na watumishi wanafurahia kufanya kazi katika jengo hili. Na washauri taasisi zingine waweze kuwatumia TBA katika ujenzi wa ofisi zao, kwa sababu ni taasisi ambayo ina ushirikiano na sisi imetupa ushirikiano mkubwa sana katika kukamilisha ujenzi wa jengo hili. Lakini kwa ujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili ambao inasaidia watumishi kuweza kufanya majukumu yao katika mazingira tulivu, lakini hata na wananchi kwa ujumla kuweza kupata mahitaji yao katika mazingira ambayo yako yenye utulivu na yenye kuvutia.
Mtazamaji, tumemsikiliza mkurugenzi wa halmashauri hii ya wilaya ya Misungwi namna ambavyo ameweza kuzungumza kwa wazi kwamba TBA wamefanya kazi nzuri ambayo imetukuka, na sasa watumishi wamepata sehemu nzuri ya kukutana hapa na kuwatumikia wananchi. Wananchi wao wanasemaje?
Kwa jina naitwa Mr. Bubere Makigo, ni mtumishi wa halmashauri ya Misungwi, niko idara ya elimu. Kwanza nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia pesa kwa ajili ya kukamilisha mradi. Kwa kweli jengo ni zuri la kisasa. Ukiingia kila sehemu pamekamilika, idara karibu zote ziko sawa. Kwa tunafika tunahudumiwa kwa wakati, mambo yanakwenda vizuri.
Naitwa Felimina Pastori Misana. Mimi umenisaidia mambo makubwa. Nimefanya kazi hapa kuwapikia wajenzi mpaka jengo lipofikia navyoliona. Nashukuru sana kwa sababu nimepata kipato, nimewezesha kusomesha watoto wangu.
Umetulinda wafanyakazi, umetupa nafasi nyingine mama. Unatukinga na korona, umetuletea chanjo na tujali mama.